Tuko na Bwana Karisa hapa, kijana mtanashati, kijana mkakamavu. Tuko ndani ya Davya Davya Studio, Davya Davya Studio hiyo. Sasa Bwana Karisa, nataka tuongee hili swala kabisa, swala mchakato wa wanawake kwenda Warabuni na wanaume kwenda Warabuni. Hivi katika masuala ya kwenda Warabuni, hawa wanawake ambao mwanamke umemwoa tu leo tu, umefunga tu ndoa naye leo, baada ya mwezi tayari wewe unatoka kwenda zako Warabuni. Wewe unaona hili jambo ni la haki, hili jambo ni la sawa kweli?
Kiukweli hiyo si sawa, si sawa kabisa, kwa sababu ni swala ambalo tunawatengenezea madada zetu mazingira magumu.
Haya, tunatengeneza mazingira magumu kiupande gani ama kivipi?
Tunatengeneza mazingira magumu kiupande wa kina dada zetu. Kipindi kile pengine nimeamua leo mimi nahitaji kumuoa bi mdogo ambaye nataka kumuishi naye kwenye nyumba yangu kama mke wangu. Ukumbuke swala zima la mchakato wa ndoa, ambapo pengine umeenda kukaa kitako mwenyewe umeweza kufikiria kwamba mimi nahitaji kuwa na mke, basi ujue unamkatisha majukumu mengi yule mwanamke. Jukumu la kwanza kukutana na vidume vyenye alikuwa pengine akikutana navyo mtaani, zile toka toka nyingi, anaenda kuleta heshima ya ndoa yake, na anaenda kujua kwamba hivi sasa naenda kusaini mkataba wa kwamba mimi nitakuwa mke wa mtu ndani ya miaka nenda miaka rudi.
Miaka rudi, yani yeye ameamua kabisa, anachukua maisha yake anakuletea wewe, yani anachukua mwili wake anakuletea wewe, babake na mamake anajua mtoto wetu ameenda kabisa kabisa huyo.
Kabisa. Sasa inakuwa ngumu kipindi kile wewe unasema kwamba mimi nimemuoa, umefanya michakato ya harusi yote imeweza kufanyika, alafu wewe umeenda kumchukua mtoto wa mtu unakuja kumweka ndani ya nyumba, alafu baada ya mwezi unasafiri. I say ni kama unamtesa.
Oh, lakini sasa wewe umemuoa ule mwanamke, lakini unapofika kwa nyumba hali yenu si nzuri, hali yenu ni ya kibata mnyonge. Mwatakana mkule pale muishi, na naona pia mpaka dini ya Kiislamu inaruhusu mwanaume kutoka kwenda mbali kwenda kutafuta. Wewe unaona hapo mwanaume akitoka kwenda kutafuta akiacha bibi yake miaka kama miwili mitatu, baadaye arudi itakuwa ni vibaya na ameenda kutafutia mke wake.
Ni swala zuri, swala la kutafuta, lakini dini ya Kiislamu haijasema ukae mbali na mkeo. Kitu cha kwanza mwanzo, kwa binti ambaye ni mwali, umeweza kumuoa, umemweka ndani ya nyumba, tayari kwenye fikra zake asha target kwamba mimi kila siku napitia mfamba.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Napitia nini? Mfamba, kwa sababu ndoa ni mpya na mambo ni mapya.
Mhm.
Hata pengine yalikuwa yakifanyika zamani, lakini yalikuwa yakifanyika kwa masiku, pengine baada ya mwezi ama miezi miwili ama hata mwaka unaweza kuisha.
Lakini sasa hii miaka miwili mzee, umeweka mtoto kwa nyumba alafu unapaondoka mzee.
Sasa hapana, utakuwa hujamtendea haki, kwa sababu mwanamke mwenyewe mwanzo, mwanamke ana hisia na mwanamke mwili wake una joto, anakula anashiba, ameshiba, amemaliza, ameoga, ametakata vizuri, alafu anaenda kitandani anakikuta kitanda kiko empty.
Ha? Mtoto mbichi. Mhm. Kabisa. Da.
Unatazamia afanye nini?
Alafu kuna akina Kahindi, akina nani wanaandika ma message tu. Vipi ndoa yako inaendelea vipi?
Bro,
Maisha yako vipi huko? Ha? Mara binti asema tumanue credit.
okay, atavumilia,
Kahindi ashatumana so huko. Mara ashatumana 200.
unamweka
Karisa ashasafiri huko, ashaenda Warabuni huko, eh?
kiukweli, utakuwa unamweka kwenye majaribu,
Hii kosi tayari, weather ni hiyo tayari.
unamweka kwenye majaribu kiukweli.
Sasa hiyo ni upande kwa wanaume. Je, wanawake? Mwanamke umemwoa tu hivi leo anakanda na mwezi ameangalia maisha yako, da, au jamaa hapana, huyo ataniacha mimi nikufe maskini, sitaweza. Mimi bwana acha nisafiri nende zangu nani Warabuni. Wewe unaweza ukamruhusu kama mme?
Mimi kitu ambacho naweza kusema, kama mimi ni mume na nimeweza kuoa na nimekuta kwamba maisha yangu ni tata, sina senani, maybe sipangi sipangui na wala sijengi vizuri, si ndio? Itanibidi tukae kitako baina yangu mimi na mke wangu, basi tuangalie ni jinsi gani tunaweza kusukuma gurudumu la maisha, lakini sio kuwa mbali naye, kwa sababu nampenda na nimemtoa kule mbali ambapo alikuwa akisha akiwa peke yake, nije nimweke karibu, alafu mwisho wa siku hati aje aondoke na yeye aende akakae miaka miwili, mimi huku ninakaa kitako na ngoja yeye anifanyie. Hiyo tayari si jukumu zima la mwanaume
Amekuahidi, lakini mume wangu mimi sitakuacha, nenda kutafuta, nenda kutafutia wewe, na ukumbuke bado hujazaa naye. Aende akafanye kazi, akipata pesa mwisho wa mwezi na kutumanie, na nikwambia pia atakuletea viatu akirudi.
bwana.
Bwana kuletea buti, mume wangu, acha nende nikatafute, maana nimeona hii hali yako hatutaweza kulisukuma ili gurudumu bwana, maisha sahihi ni mume kutafuta.